Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameionya Hamas kuwa itamaliza usitishaji vita huko Gaza na kuanzisha upya mapigano makali ikiwa kundi hilo la Palestina halitawarudisha mateka ifikapo Jumamosi mchana. Benjamin Netanyahu amesema ameviamuru vikosi vya Israel kukusanyika ndani na karibu na Gaza kujibu tangazo la Hamas kwamba inaahirisha kuwaachilia mateka zaidi hadi wakati mwingine. Netanyahu hakutaja iwapo alikuwa anataka kuachiliwa kwa mateka wote 76 waliosalia au watatu tu wanaopaswa kuachiliwa Jumamosi hii, lakini waziri alisema alimaanisha kila mtu. Hamas ilijibu kwa kusema kuwa imesalia na nia ya dhati kwa makubaliano ya kusitisha mapigano na kwamba Israel inawajibika kwa matatizo au ucheleweshaji wowote. Kundi hilo limeshutumu Israel kwa kukiuka mkataba wa wiki 3 wa kusitisha mapigano, ikiwa ni pamoja na kuzuia misaada muhimu ya kibinadamu, madai ambayo Israel imekanusha. Uamuzi wa Hamas wa kuchelewesha kuachiliwa kwake uliopangwa wikendi hii ulimfanya Rais wa Marekani Donald Trump kupendekeza kuwa Israel ifute makubaliano hayo kabisa, isipokuwa iwapo mateka wote watarudishwa ifikapo Jumamosi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.